Eneo la biashara.
Yes.
Uhai unapokuja kwenye simu yako, lazima mambo yabadilike. Jumapili watu walishuhudia kwamba kabla ibada haijaisha watu walitumiwa pesa. Roho ya uhai ikija, lazima mambo yabadilike. Inua mikono yako juu hapo ulipo. Nataka uende mbele za Mungu.
Yes.
Sitaki kukuongoza mimi sana kuingia mbele za Mungu. Nataka uingie mwenyewe.
Oh yes.
Wenye imani wanapokea hapa hapa.
Yes.
Kuna vitu ambavyo unapokea. Ninaachilia roho ya uhai.
Yes.
Ninaachilia roho ya uhai.
Rikorobo.
Ninaachilia roho ya uhai. Ni wapi ambapo maisha yako yamekwama?
Ashaka.
Roho ya uhai. Harabakasatarakata.
Badi padadi. Rabababu shandaraka pasorori rabana.
Rikabarosataraka.
Oh yes.
Wangapi wanataka kuwa hai?
We are here.
Paza sauti, sema Bwana Yesu, roho ya uhai, roho ya uhai, roho ya uhai ije kwenye biashara, ije kwenye uchumi.
Bwana Yesu. Roho ya uhai. Roho ya uhai. Roho ya uhai. Ije kwenye biashara. Ije kwenye uchumi.
Roho ya uhai, roho ya uhai.
Roho ya uhai. Roho ya uhai.
Ninakataa roho ya kifo, ninakataa mauti kwenye uchumi wangu, nakataa mauti kwenye uchumi wangu katika jina la Yesu.
Ninakataa roho ya kifo. Ninakataa mauti kwenye uchumi wangu. Nakataa mauti kwenye uchumi wangu Katika jina la Yesu.
Wabebe wanaodondoka, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninapokea uhai, ninakataa kifo kwenye eneo la uchumi.
Ninapokea uhai. Ninakataa kifo kwenye eneo la uchumi.
Nakataa, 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 Napokea uhai, uhai, roho ya uhai,
Nakataa. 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 Napokea uhai. Uhai. Uhai.
roho ya uhai, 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 Ije kwenye biashara, ije kwenye uchumi wangu, roho ya uhai, Hebu ita roho ya uhai, ita roho ya uhai, ita roho ya uhai.
Roho ya uhai. Roho ya uhai. Roho ya uhai. Roho ya uhai. Roho ya uhai. Roho ya uhai. Ije kwenye biashara. Ije kwenye uchumi wangu. Roho ya uhai. Roho ya uhai. Roho ya uhai. Roho ya uhai.
Amuru roho ya kifo iondoke, roho ya kifo ikuachie, roho ya kifo ikuachie, Hicho kifo amuru kiachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amuru roho ya kifo. Kwa jina la Yesu. Iachie siku ya leo. Amuru achie. Jina la Yesu. Roho ya kifo.
Ninatangaza anga hili liwe wazi kwa ajili ya uhai, uhai wa biashara ya mwanamke huyo, uhai wa biashara ya mwanaume huyo, uhai wa uchumi.
Toka siku ya leo. Kwa jina la Yesu. Yes, Daddy. Ndio. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Ninatangaza roho ya uhai.
Ndio.
Harabakasakataraka.
Akashaka.
Roho ya uhai inakuja.
Napokea roho.
Ninaona uhai ukija juu yako.
Tabiri Baba.
Kila mwenye imani pokea uhai.
Napokea uhai.
Pokea uhai.
Napokea.
Ninafuta hicho kifo ambacho kimeharibu maisha yako.
Yes. Ndio.
Pokea uhai sasa.
Pokea uhai.
Uhai uje juu yako.
Yes, Daddy.
Ninatangaza uhai uje kwenye biashara yako.
Declare, Daddy. Yes.
Ninatangaza uhai uje kwenye biashara.
Ekapasa. Ndio.
Ninatangaza uhai uje kwenye biashara yako katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Uhai uje, uhai uje katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Rakashataya.
Inua simu yako. Sijui una imani kiwango gani, lakini nisingependa kuhudumu mbele ya mtu asiye na imani. Lakini naamini huyu anayenisikiliza ana imani.
Yes, Daddy.
Nataka roho ya uhai ije. Kuna tofauti inakwenda kutokea. Kuna kitu kinakwenda kutokea siku ya leo. Kama Jumapili watu walivyotoa shuhuda, nilisimama katika ibada ile ya kwanza na nikaachilia. Watu wametoa shuhuda. Matendo makuu yalianza kutokea hapa hapa. Nataka upokee uhai. Nataka upokee uhai. Inua hiyo simu yako juu kabisa. Kwa nini nikasema inua simu? Kwa sababu simu yako ni akaunti yako. Hauna simu hapa, lakini una kadi ya benki, nyanyua juu. Roho ya uhai. Nataka Roho ya uhai ije kwenye maisha yako. Inajisema katika jina la Yesu, kila roho iliyoua uchumi wangu, kila roho iliyoua uchumi wangu, hiyo roho ivunjike, ivunjike.
Katika jina la Yesu, kila roho iliyoua uchumi wangu, kila roho iliyoua uchumi wangu, hiyo roho ivunjike, ivunjike.
Natangaza uhai, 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 natangaza uhai kwenye akaunti yako, akaunti ya benki, akaunti ya simu, kwenye M-Pesa yako, kwenye Tigo Pesa, natangaza uhai sasa, uhai sasa, uhai sasa, uhai sasa, uhai sasa, uhai sasa, uhai sasa.
Yes. Natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai kwenye akaunti yangu. Ndio, napokea uhai, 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 napokea uhai.
Kuna pesa ambazo wewe unadaiwa, yuko mtu anadaiwa.
Ndio, yes. Prophesy daddy.
Ninatangaza sasa, kabla ibada hii haijaisha, hizo fedha zije kwenye simu hiyo, zije kwenye simu hiyo, zije kwenye simu hiyo.
Tabiri baba. Ndio, tabiri baba. I receive. Napokea, napokea.
Ninatangaza uhai kwenye hiyo simu.
Yes, napokea uhai.
Kuna mtaji unaohitaji, ninatangaza sasa uje kwenye hiyo simu.
Ndio, tabiri baba. Oh yes.
Hizo fedha zitumwe, zitumwe kutoka Kenya, zitumwe kutoka wapi huko, popote zitakakotumwa, malaika watume, na ijulikane ya kwamba mbingu zimefunguka kwa ajili yako siku ya leo.
Ndio, ndio. Prophesy tabiri baba. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai.
Ndio. Pokea uhai. Ndio.
Na kwa sababu Yesu sio mganga wa kienyeji, ninatangaza kwa jina la Yesu, roho ya utajiri ije kwenye maisha yako, ije kwenye maisha yako, ije kwenye maisha yako.
Declare daddy. Ndio. Yes. Declare. Ndio. Pokea. Pokea.
Na sasa kwa jina la Yesu, pokea pesa.
Pokea. Oh yes. Napokea.
Tunaposema pokea afya, si unapokea?
Ndio.
Sasa ninasema kwa jina la Yesu, pokea fedha, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Yes. Ndio. Napokea. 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 Pokea. Napokea. Napokea. Napokea.
Mungu akufunike kwa kibali chake, kibali cha kumiliki uchumi kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea. Ndio. Yes.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea. Yes. Napokea. Body Padre.
Natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai.
Declare Father. Pokea uhai. Pokea uhai. Pokea uhai. Pokea. Napokea.
Ninakemea mauti, naondosha mauti kwenye maisha yako.
Yes. Jina la Yesu. Ndio.
Mifuko yako hiyo ipokee fedha kwa jina la Yesu.
Yes. Tabiri Baba. Napokea. Yes. Body Padre. Yes.
Harabakasata, roho ya uhai, rakabarasata, roho ya uhai, roho ya uhai, roho ya uhai, osendererere arabakasataraka.
Body Papa. Yes. I receive. Napokea. Yes. Yes. I receive. Body Papa.
Inua mikono yako juu.
Yes.
Unajua unaweza ukafungwa na ujui kama umefungwa. Kama unafanya bidii isiyokuletea matokeo, ujue hapo kuna kifo. Kama unafanya bidii kubwa lakini matokeo ya bidii yako ni kidogo, ujue kuna kitu kimefunga.
Yes. Ndio.
Ninaamuru kilichofunga kiondoke sasa.
Yes.
Ninaamuru kilichofunga kiondoke sasa.
Yes.
Ninaamuru kilichofunga kiondoke sasa.
Ndio.
Unaweza kuwa na imani.
Yes, daddy.
Unaweza kujaribu tu kuwa na imani. Hebu jaribu.
Karabas.
Hebu jaribu kuwa na imani, uone kitu ambacho Mungu anafanya. Inua mikono yako juu. Hebu jaribu kuwa na imani. Jitahidi hata kama hauna, hebu jaribu kuwa na imani. Inua hiyo mikono yako juu kwa imani.
Yes.
Inua na hiyo simu yako juu.
Rababa.
Inakemea kila roho, mapepo yanayokutumikisha msukule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho za usukule.
Yes. Kamata. Yes. Kamata. Yes.
Hakuna kitu kinaweza kikamsaidia tena. Lazima uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inua tena hiyo simu.
Nataka kabla hujatoka kwenye ibada hii, Jumapili niliomba fedha ziingie kwenye simu, zikaingia.
Yes, Daddy. We remember, Daddy.
Zitaingia hapa hapa. Zitatumwa na mtu ambaye utashangaa ametumaje.
Shakadara. Yes.
Zitatumwa na mtu utashangaa. Utashangaa huo mtaji. Utashangaa huyo mtu nimemdai miaka yote, leo ndiye anatuma. Natangaza kwa jina la Yesu, fedha zije kwenye simu yako.
Declare, Daddy. Yes.
Zije sasa.
Yes.
Ziingie.
Yes.
Ziingie.
Tabiri Baba.
Na kila uchawi uliokamata uchumi wako nimeufukuza kwa jina la Yesu.
Shakara. In Jesus' name.
Nataka kabla sijaendelea, nataka uchukue sadaka yako ya heshima mbele za Mungu, ya imani.
Yes.
Uwe mfanyabiashara, uwe mfanyakazi, uwe nani, uwe nani, huu ni wakati wa imani. Chukua sadaka yako ya heshima mbele za Bwana. Njoo hapa. Kuna vitu nataka nitamke viende vikatokea kwako. Vitatokea kwa mtu mwenye imani. Vitatokea kwa mtu mwenye imani. Kimbia huku mbele mara moja na usimame tu hapa. Kimbia mbele mara moja. Kuna milango mipya inakwenda kufunguka. Kuna uhai unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikufundisha kwamba unapoenda madhabahuni usitafute ile noti ya mwisho ambayo unajua kabisa kwamba ukitoa haitagusa moyo wako na haitagusa moyo wa Mungu. Yaani nenda mbele za Mungu katika heshima fulani ya imani. Katika heshima fulani ya imani. Taka uje kama unakuja, Mungu akufungulie mlango mwingine. Nimekwambia kuna watu fedha zitaingia kwenye simu kabla ibada hii kuisha. Kabla ibada hii kuisha. Na Jumapili tutaruhusu shuhuda. Kwa sababu Jumapili kuna watu wengi sana Mungu aliwatendea. Na ni vizuri sana kwamba Mungu anapotenda ukashuhudia. Wengine walipata kazi. Wengine walipigiwa simu. Yaani wengine wametoka tu ibada wakapigiwa simu, wakaitwa kazini. Kuna wengine hapa kwa siku moja Mungu atafanya mlango, utafanya kazi hata sehemu mbili tatu. Kwa siku moja utapokea mshahara kule, utapokea kule, utapokea kule, utapokea na kule. Yaani kama ungekuwa una imani, ningekuwa ni wewe, ningepokea kwa kushangilia. Inua mikono yako juu. Katika jina la Yesu na kufungulia mlango mpya. Katika jina la Yesu nafungua mlango wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kwamba kwenye maisha yako hakutakuwa na ukame. Mauti yameondolewa kwa jina la Yesu. Kifo chochote kwenye uchumi wako Bwana ameondoa. Pokea kuwa hai katika jina la Yesu. Mungu akupe nafasi. Nasikia sauti inaniambia ninaachilia roho ya utajiri. Angalia hao watu wanapokea. Msaidie, msaidie, msaidie.
Yes.
Roho ya utajiri inaachiliwa.
Release, Daddy.
Bado mwingine, pokea, pokea, pokea. Roho ya utajiri, pokea. Pokea. Unaona? Unaona? Roho ya utajiri. Roho ya utajiri. Roho ya utajiri. Mwingine huyo, pokea. Pokea.
Yes.
Roho ya utajiri.
Yes.
Roho ya utajiri. Pokea.
Yes.
Pokea.
Shapa.
Pokea.
Yes, Daddy.
Pokea. Katika jina la Yesu Kristo. Wakati Mungu anafanya kazi, wakati Mungu anafanya kazi, natakiwa ukae katika hali fulani hivi ya imani. Inua mikono ya juu. Hebu naomba wengine mliosimama kule nyuma, simama.
Mlioko huko nyuma, simameni. Mekaa kwenye kiti. Wewe simama. Nimesikia sauti inanong'oneza, roho ya utajiri. Agano la Ibrahim sio agano la umaskini, ni agano la utajiri. Kuna mtu yuko kule nyuma, shetani amekudhulumu sana, maisha yako yamedhulumiwa, nyota yako inatumikishwa na wachawi. Ungeinua mikono mbele za Bwana. Nataka nguvu ya Mungu ije juu yako. Yeyote aliyedhulumiwa na nguvu za giza, wamekamata bidii yako wanaitumikisha, na ikamata hiyo roho katika jina la Yesu. Kamata hiyo roho katika jina la Yesu.
Kamata.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, roho ya kutumikishwa, kila uchawi unaotumikisha maisha yako, mapepo yaliyochukua nyota yako ya biashara, nyota yako ya kibali, nyota yako ya kuheshimika, nyota yako ya kukubalika, naikamata hiyo roho, naikamata, naikamata, naikamata katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Shakata. Yes. Ndio. Yes. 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 Kamata. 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 Yes.
Ninakuinua viwango vingine kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ninyi mlioko hapa mbele, weka tu sadaka juu ya madhabahu.
Yes.
Alafu usiondoke, kuna nguvu za Mungu ziko hapa.
Yes.
Weka tu alafu simame.
Yes.
Nimesimama hapa ni kuhani. Nimesimama hapa ni nabii.
Yes.
Nimesimama hapa ni kuhani.
Yes.
Nina mafuta ya kuhani.
Yes.
Nina mafuta ya nabii. Nina mafuta ya Yesu kwa ajili yako.
Yes.
Katika jina la Yesu. Hebu inua mikono juu. Inua mikono juu, funga tu macho yako. Ninaona kuna pepo limeniangalia kwa hasira. Limekodoa macho kwa hasira. Ni kama linaniambia, huyu tumemkalia muda mrefu. Tumemshikilia muda mrefu. Huyu ni wetu. Pepo, shetani, natoboa macho yako.
Yes. Come on.
Ninakunyang'anya huyo mtu.
Yes.
Ninakunyang'anya.
Yes.
Msibiti, msibiti huyo.
Shakata.
Katika jina la Yesu.
Rakas.
Hata kama huyo mtu yuko kule nyuma, katika jina la Yesu, natoboa hilo jicho la kichawi.
Yes. Yes. Toba.
Natoboa hilo jicho la kipepo.
Toba.
Natoboa hilo jicho la waganga.
Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Huyo hataendelea kuwa msukule wako.
Ndio.
Huyo ni mwana wa Mungu.
Yes. Shakatarabas. Yes.
Sasa kila roho za kichawi, nimezikamata.
Yes.
Nimezikamata.
Ta.
Nimezikamata.
Kamata.
Nimezikamata. Nimezikamata.
Ta.
Nimezikamata.
Ta.
Kamata.
Kamata.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninakufungulia mlango mpya.
Ndio.
Parabakatarakakara.
Yes.
Rikabarosataraka.
Body padadi.
Yakarabasotorararaka.
Yes.
Inua mikono yako juu katika upako huu.
Ndio.
Ninaamuru lile pepo ambalo naliona liko chini ya godoro.
Yes. Ndio.
Liko chini ya godoro kule nyumbani.
Ndio.
Limejificha mahali kwa siku nyingi.
Kamata.
Limetulia.
Ndio.
Kila unapolala pale unapata matokeo mabaya ya magonjwa na maradhi.
Ndio.
Na kamata ile pepo kule nyumbani.
Yes, daddy. Kamata.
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 Yes.
Kamata.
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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Rakasando rabaka.
Odi padadi.
Oh, rakasete.
Yes.
Hatua mpya.
Yes.
Hatua mpya inakuhusu.
Yes.
Ninakutoa pale mavumbini na kuweka mahali pa juu.
Yes. Rabash.
Kuanzia sasa, roho ya kudharauliwa haitakufikia wala kukuweza kamwe. Ninatuma neema ya kuheshimishwa, ukaheshimishwe kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Naomba ili kundi lilokuja mbele katika upako huu unaweza ukarudi. Sijasema ukae. Mimi najua mtu mwenye imani hawezi kukaa katika moto huu. Yaani ndio najua hiyo.
Yes.
Kwa hiyo nikiona umekaa naona kitu kingine. Simama hapo ulipo. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini roho ya uhai imekuja kwenye maisha yao?
We believe.
Haijalishi nani alikuwa anakutumikisha huko huko alipo, Yesu Kristo amemshughulikia.
Yes. Yes.
Yeyote aliyefunga maisha yako, Yesu amemshughulikia siku ya leo.
Amen.
Sasa kesho watumishi wote watasimama na watatumika.
Yes.
Mwisraeli tayari yupo, atakwenda kuchukua muda sio mrefu sasa hivi tu. Lakini kesho nataka nichukue muda mrefu kidogo na wewe.
Yes.
Kuna kitu nataka, kuna mahali nataka utoke.
Yes.
Nataka matajiri wanaojulikana Arusha watokee kwenye kanisa hili, watokee kwenye huduma hii.
Yes. Yes.
Wangana Yesu alifanya kazi kubwa msalabani.
Maana Yesu alifanya kazi kubwa msalabani.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya kifo kesho, kesho, yani wiki hii, ngoja tu, ngoja tu, ngoja tu.
Yes. Mm. Oh. Hallelujah. Oh. Yes.
Nataka nimlipizie Bwana kisasi kwa ajili ya maisha yako.
Mm. Hallelujah. Amen.
Nasema nataka nimlipizie Bwana kisasi kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Amen.
Na siku ya Jumapili nilimwambia Mungu, Jumapili
Ndio. Mm. Oh.
nataka kupata muda wa kutosha nifanye unabii hapa.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Yaani Jumapili nasimama na hiyo. Jumapili iliyopita kwenye ibada ya kwanza niligusagusa kidogo.
Mm.
Sasa Jumapili hii nataka nisimame na roho ya unabii na Bwana akupe suluhisho la matatizo yako.
Oh. Amen.
Nataka awamu mpya ije kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Awamu mpya, mshangilie Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Inua mikono juu.
Yes.
Sema Bwana Yesu, asante kwa awamu mpya ambayo unaiachilia kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante kwa awamu mpya ambayo unaiachilia kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sema asante kwa roho ya utajiri.
Asante kwa roho ya utajiri.
Wakati huu chukua sadaka yako, kila mtu, kila mmoja, kila mmoja, kimbia huku mbele.
Yes.
Kama zitakuwa ni sadaka zile za baadaye zote, njoo nazo wakati huu. Baadaye wahudumu watakupa bahasha za fungu la 10 na masuala ya upatna pia utapewa. Lakini nataka nitamke neno hapa. Hakuna mtu anayehudhuria hapa aendelee kuwa mgonjwa au aendelee kuwa maskini. Hamna hiyo kitu. Yaani mlango wa magonjwa unafungwa, mlango wa maskini unafungwa, unakuwa huru katika jina la Yesu. Kimbia na sadaka yako hapa mbele. Nitamka maneno machache alafu urudi. Kimbia hapa mbele. Kimbia mara moja. Kabla mtumishi wa Mungu Longan hajaenda kusimama. Hakuna kitu kibaya kama kuokoka na watu wanajua umeokoka, alafu maisha yako hayawezi hata kumsaidia mtu, huwezi hata kumsaidia mtu yeyote. Hicho ni kitu kibaya sana. Na ndio maana wana Soul Healing wote ninawaambia ya kwamba inatakiwa ifike mahali usiwe dhaifu. Amua kujifunga mkanda Haleluya. Hata ikibidi wakati mwingine usilale. Hata ikibidi wakati mwingine ili uone kwenye wokovu kuna nini. Hiki kinachohubiriwa kila siku, hiki ni nini? Hiki ambacho kila mhubiri akisimama anaongea, anazungumza ni nini? Hapo utaona utamu na ladha ya imani yako. Lakini usipojifunga ukaamua kwamba lazima nitoke, unabaki sawa na ndugu zako, unabaki sawa na babu zako, unabaki sawa na bibi zako. Lakini wiki hii tutahakikisha lazima utoke. Nasema lazima utoke. Nasema lazima utoke. Nasema hivi, lazima utoke. Leo utatoka. Kesho Ijumaa utatoka. Jumamosi utasimama hapa utatoka. Alafu kesho kwenye session yangu, kesho nitawapaka watu mafuta kesho. Haleluya. Lazima, yani hata kama shetani hataki, sisi tunatangaza lazima utoke mahali pabaya uingie mahali pazuri.
Yes. Amen.
Wangapi wanaamini hivyo?
Naamini.
Kama unaamini inua mikono juu. Baba, asante kwa watu hawa.
Yes.
Wainue, watendee mema, wabariki kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Weka sadaka yako juu ya madhabahu. Mafungu ya 10 yatakusanywa baadaye kabla hatujatoka. Wakati huu nataka wachungaji tafadhali mgenisaidia mgeni wetu aweze kuja ili sasa nimpe nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na hizo dakika chache? Haleluya.
Amen.
Asa kesho wai saa 8 watumishi wote tutasimama hapa. Mtumishi wa Mungu kutoka Malawi atasimama, mimi nitasimama, Longa natasimama. Yani mpaka Jumapili tutakuchangia mpaka maadui zako wakukome. Haleluya. Tutakuchangia mpaka wale wasiokupenda